Hifadhi ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri sasa tuje na jambo jipya. Sisi tumekuwa tunahimiza kwenye, mimi mwenyewe nimekuwa mstari wa mbele kwenye jambo hili. Sasa sisi kama waheshimiwa madiwani tukishazungumza jambo, mwisho wa siku watendaji ndio watakiwa wasimamia. Na wewe mwenyewe ukiwaongoza sawa watendaji wa wilaya nzima. Kwa maana kwamba sisi tumeshatoa maelekezo mara nyingi kwamba kipindi hiki cha kiangazi ihakikishwe kwamba hifadhi za barabara zinaachwa wazi ili kupata njia za kupita mifugo, ili baadaye sasa sheria ya kukamata mifugo inayopita kwenye barabara iweze kuchukuliwa. Sasa kila mwaka tunasema hili hili, kila mwaka tunasema hili hili, lakini na wewe mwenyewe unaona ambapo barabara zetu zinafanyaje, zinaharibika. Mimi sina tatizo, hata kama ni shamba langu mimi na liko kwenye barabara, ile hifadhi ipimwe, ijulikane kwamba eneo ndio hili. Na kwa kipindi sasa cha mwaka huu, na kwa sababu na wewe mwenyewe unafika kwenye mikutano mingi kwenye vijiji vingi, basi utembee na nani na manager wa TARURA atoe ufafanuzi kwamba na wewe mwenyewe ukazie, na sisi tunakuunga mkono kwamba baada ya sasa kiangazi, wakati wa kulima, atakayelima akamatwe ili mifugo ipite kule, kwa sababu wakati mwingine ni visingizio. Unaenda kwenye mapori haya, kwa mfano ya kwenda Ndido huko, na kuna shamba la nani, lakini wafugaji nao wanapitisha nini ng'ombe barabarani. Sasa ili liishe, sasa tunaenda kutengeneza lami, tutapata ajali ngapi ya mifugo? Watu waanze kuchukua mazoezi sasa ya kufuata taratibu ili tusije tukapata hasara ya mifugo mingi kugongwa wakati barabara ya lami itakapofanyaje, itakapoanzishwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo hili libebe. Mimi niko nyuma yako na nafikiri na baraza liko nyuma yako, sababu hakuna mtu ambaye anakubali barabara kufanyaje ziharibiwe, lakini hakuna anayekubali na mifugo ikose mahali pa kufanyaje pa kupita. Tuanzie hapo. Tunang'ang'ana na malisho, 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 jambo ambalo liko wazi, sheria ya barabara inajulikana, hatutekelezi. Hapo kwenye malisho tutafanikiwaje? Tuanze kutekeleza ili simple, alafu mengine yatafuata.
Kama alivyosema Mheshimiwa DC, hizi pesa ni nyingi za barabara, lakini barabara tusipotunza barabara hizi itakuwa tabu sana. Na ili mifugo ipate sehemu ya kupita, ingepita kwenye maeneo haya ambayo ni hifadhi ya barabara, zikifunguka nadhani hakuna atakayegombana tena. Kuna siku nilikuwa naenda kwa mwenyekiti, sasa nikafika kwenye shamba kubwa hili la wale wa jamaa wa Arku sijui, mifugo imejaa barabarani na ni wakati wa kilimo, nashindwa kupishana na gari. Sasa nashindwa kupishana kwa sababu hawezi, ule mfugaji hawezi kutoa ng'ombe hapa kwa sababu barabara huyu amelima mpaka hapa na huyu amelima mpaka hapa. Kwa hiyo sehemu pekee iliyobaki ni barabara. Kwa hiyo na mimi niteremke tusaidiane kuswaga mpaka ifike mwisho ili na gari lipate sehemu ya kupita. Lakini hata wakati fulani nilikuwa natoka pori kwa pori, nilikuwa naenda kama naenda Mei hivi, kipindi kile 2001 ile mauaji fulani ilitokea, gari tunakanyaga mahindi, hata gari tu, yaani sehemu ya barabara ambayo ndio ilikuwa inapita, ukifanya hivi dereva anakanyaga mahindi, anakanyaga mahindi. Waheshimiwa madiwani, kama kuna kampeni ambayo nawaombeni sana mfanye kwa kupitia na watu wa TARURA wako hapa na Mheshimiwa DC, kampeni hiyo mkifanya vizuri ikafunguka maeneo haya, itaturahisishia migogoro mengine mengi sana, mengi sana. Mifugo itapata sehemu ya kupita, lakini barabara zitabaki salama mkifanya hivyo. Na Mheshimiwa DC, na kwa kuwa wewe ni mtu wa field, kwa kweli hii wala sina nani hata kidogo. Hii kazi wewe utaweza sana sana, na mimi nikutakie kwa kweli kila la heri.
Tumepata malalamiko yao. Kwa mfano mathalan, wakandarasi wa barabara wametoa kilio chao. Kwa mfano mkandarasi ambaye anajenga barabara ya Sunya ile, nadhani kufanya maboresho ile barabara ya Sunya ukanda wa kule na Rengatei kule kwako Rengatei, tumeona kwamba mifugo imekuwa ni shida hasa kwenye barabara hizi. Jambo hili lipo kwa mujibu wa sheria, linafahamika na sheria zake zipo, lakini mifugo inapita wapi? Ni lazima tujenge njia za barabara, kwa amini mapalilo, tunasema mapalilo. Kwa jambo hili ni waombe viongozi, waheshimiwa madiwani, tupeane ushirikiano katika maeneo yetu. Tunatumia fedha nyingi za serikali kwa kiwango kinachopatikana kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania katika maeneo yetu, lakini ujenzi unafanyika siku hiyo, unakuta tayari mifugo inapita na tunatumia gharama kubwa kurekebisha tena barabara hizo. Jambo hili tutalisimamia, ninaomba tushirikiane katika maeneo yenu. Jambo la pili ni kilimo katika hifadhi za barabara. Wakandarasi pia wametoa hilo kama lalamiko. Kwenye maeneo mengi watu wanalima mpaka kwenye hifadhi za barabara, na wakati mwingine wakandarasi hawa wanaweka maeneo ya maji kupita.
Watu wanaweza kutifua na kufunika ili tu walime kwenye hifadhi za barabara. Hii nayo imekuwa ni shida na kilio kikubwa ambacho wakandarasi wamekileta kwangu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaeleza hilo kwamba tupeane ushirikiano, na nimetoa maelekezo kwa sababu sheria zipo, lazima zisimamiwe na elimu itolewe kwa wananchi wetu wafahamu na wafahamishwe. Kwa hiyo hili ni la msingi ambalo nimeona ni vema nikalizungumza katika maeneo yetu.